Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika mahojiano mubashara. Leo hii bwana, nimewafuata wachambuzi wa mchongo. Inajulikana mara nyingi zaidi ufafanuzi wa soka unatoka kwa wachambuzi pamoja na watu ambao wanalitumikia soka, lakini hawa ni wachambuzi wa mchongo, wanachambua kimchongo. Nataka kuwajua wao wametokea wapi na kwa nini wanachambua kimchongo kwenye mada za msingi ambazo wapenzi wa soka wanataka kupata ufafanuzi. Nianze kulia, nianze kushoto?
Popote utakapoona mkono wako uko karibu. Fresh.
Naanzia kulia. Mzee wangu, mambo vipi?
Shwari, namshukuru Mungu.
Bila shaka jina lako Headmaster wengi wanalifahamu hivyo. Headmaster, kwa nini Headmaster?
Kwa sababu ni kichwa kikuu. Kwa sababu headmaster sio mwalimu mkuu, ni kichwa kikuu. Head, kichwa. Master ni mkuu. Kwa hiyo huwezi kusema kichwa mkuu. Ni kichwa kikuu.
Kwa sababu ni kichwa kikuu.
Exactly.
Mzee wangu, mara ya kwanza nani alitoa wazo la kusema tuanze kuchambua soka kimchongo baada ya kuona wachambuzi wengi wanachambua soka wakiwa serious, ama ilikuweje?
Hii idea ilianza tulikuwa mazoezini, sababu of course sisi wote tuko Cheka Tu. Kwa hiyo tulipokuwa pale Cheka Tu siku tulikuwa rehearsal, nakumbuka katika majadiliano ya hapa na pale tukajikuta tumeibuni hii idea, japokuwa ukiuliza ni nani wa kwanza hayupo, ila tuliibuni wote wawili.
Wote wawili. Kushoto kwangu sasa, baada ya kubuni idea, bila shaka yoyote mzee akasema mimi ni headmaster, nitakuwa natumia headmaster hii ambayo naitumia kwenye kazi zangu zingine. Wewe ulifikiria nini?
Kufikiria kwanza, kwa sababu unajua moja ya comedians mwenye jina la Kinyamwezi na mimi nipo. Morgan Slay ni jina la Kinyamwezi sana, si umeelewa? Kwa hiyo niliona ile jina lina fit kokote, si unanielewa? Kwa sababu ni jina ambalo sikutaka ni labda mimi nijiite miguu mikuu, si unajua kichwa kikuu, labda mimi tumbo kuu. Kasema hii Gunslay imekutulia, mchambuzi wa mchongo basi. Kwa hiyo inshallah niseme hivyo ndo natumia jina hilo mpaka leo.
Watu wanaweza kuwa wanajiuliza, kuna muda ambapo watu wanataka uchambuzi serious. Nyinyi hapa mnachambueje? Yaani kuna mada kwa mfano Feitoto anaondoka Yanga, nyinyi mnaichambueje hii kimchongo?
Kwanza kabla hujaelekea huko, najua sisi tuliingia kwenye hii uchambuzi as comedy kwa sababu sisi ni comedians. Unajua bro, kwenye sanaa kuna vitu vingi. Kuna wanamuziki, kuna madansa, kuna watu ambao hatujui tunaweka kwenye engo gani, walamba lips wale wa TikTok. Hatujui kama ni comedians, hatujui kama ni wanamuziki, ila tunaona wanalamba lips tu. Kwa hiyo wao hatujaweka ni sehemu gani. Kwa hiyo sisi kama comedians, comedy ina uwanda mpana, unachagua uende wapi, si umeelewa? Kwa hiyo tukasema sasa sisi hapa tukiangalia comedy za michezo hapa Bongo hazipo, si unanielewa? Tunafanya nini? Tukifanya hizi za kuwa tunarukaruka, si tunafanya nini? Watu wengi wanazifanya. Tukaumiza kichwa kidogo, tukasema hem tufanye uchambuzi. Tunagonga kitu serious but tuna perform as stand up comedy. Si unaelewa? Kwa hiyo tunachokifanya pale zile ni jokes tunaziweka kimfumo wa mpira. Kwa hiyo tunasema hebu tuwafanye watu wapende soka basi kwa njia ya comedy. Kwa hiyo ndo tulianzia hapo, tukawa tunafanya comedy na wachambuzi pia wanajua hizi ni comedy, ndio maana hamna mtu anaweza mkafanya mkamtania kama mind. Si umeelewa? Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo mic ilikuwa imehama, hebu ihame kwanza afu itarudi.
Nataka kujua mlikuwa mnaishi kitaa kimoja kabla mjaanza kufanya kazi, ama mmekuwa pamoja ama mlikutana tu kwenye kazi?
Hatujakuwa pamoja, ila wote ni wa kanda ya Ziwa. Kilichotukutanisha zaidi naweza nikasema ni Cheka Tu, kwa sababu tumekuwa tukifanya. Mimi nilikuja kwa sababu ya mashindano hapa Dar es Salaam, yale mashindano ya Comedy Search. Mimi nilipofika nilimkuta huyu jamaa tayari akiwa Cheka Tu. Kwa hiyo baada ya pale urafiki wetu ulikuja, ni nakumbuka siku moja nikiwa katika mashindano, nikiwa nasubiria, imebaki kama almost kama dakika 40 au saa moja tuingie kwenye chumba cha mashindano. Nikawa nawasikilizisha joke, alikuwa yeye Gunslay, alikuwa hapo jamaa mmoja anaitwa Msosa na Haleluya.
Nawasikilizisha ile seti, huyu Ganslay akaniongezea seti akaniongezea punch pale kwenye seti yangu. Na nilivyoenda kuipiga ilichekesha sana. Pale ndo tukaanza urafiki. Kwa urafiki wetu ulizaliwa pale baada ya mashindano kwenda sasa. Baadaye nikaja nikashiriki mashindano ya mara ya pili tukiwa marafiki, ndo tukatengeneza hii issue inaitwa uchambuzi wa mchongo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni tunaita long distance trade. Kwa hiyo tunaweza tukaichange ikawa sio trade, ikawa ni long distance relationship. Kwa hiyo hatukai sehemu moja, kila mmoja ana makazi yake, kwa sababu hatuwezi kubanana sehemu moja. Akivusha mademu nani alale nje?
Wewe labda.
Awe kitu ambacho hakiwezekani.
Bwana mtazamaji wa Bona TV, mimi nawafahamu kama wachambuzi wa mchongo, lakini tunazungumza wametokea wapi hawa, kwa sababu ndio neno ambalo katika tasnia ya michezo Tanzania mara nyingi hutumika pale ambapo kila mtu hisia zake anahisi zipo tofauti na kile ambacho anapewa uchambuzi. Yaani mtu asipoelewa uchambuzi anamuita tu yule mchambuzi wa mchongo, anataka kuwajua hawa sasa wachambuzi wa mchongo walitokea wapi. Iliwaletea shida siku mnafanya uchambuzi, labda ikatoka simu juu kutoka katika hivi vilabu hasa vikubwa vya Tanzania, mara nyingi mnavigusa. Ukiwa unafanya uchambuzi wako, labda watu wakakuface moja kwa moja, ama kiongozi fulani ama timu fulani.
Kutuface direct sijawahi kuiona, lakini kwa njia ya SMS, sijui mtu kutextiwa, hizo tumekutana nazo sana. Alafu kipindi hicho tunaanza, nakumbuka kuna message moja kwenye group moja la wakubwa tu wa timu moja, siwezi kuitaja. Kuna message ilisema kwamba wale wachambuzi wa mchongo hii lazima wataisema kwa sababu wameona yani sisi kabisa, sio kwamba si nisemeje, mara nyingi huwa sipendi kuisema hii kwa sababu ni mtu mkubwa sana leo ituma ile message kwenye hilo,
Ukubwa nini? Ukubwa umri au
mkubwa sana kwenye nchi.
nani?
Hapo ndo hapo sasa.
Mkubwa sana kwenye nchi ni Mheshimiwa Rais Sheikh.
Sio mkubwa wa serikali. Kwenye hivi vilabu viwili ni mtu mkubwa sana kwenye Yanga na Simba hapo.
Yanga Simba. Nani? Utaje jina haya, niambie Yanga Simba.
Sasa unajua nikwambie kitu. Ipo siku nitasema, lakini sio leo.
Kwa nini?
Basi tunajua kwa sababu ni mtu mkubwa na mkubwa sana. Kwa hiyo tuseme hivi, turuke hilo swali au tutaendelea.
Naam, ya kulia. Sheikh wangu, unaweza ukanifafanulia kitendawili. Kuna siku mshawaifanya jambo, kuna mtu akaja kuattach kwamba nyinyi bwana mnachokifanya labda mkaona hapa sasa kweli tunaingia pabaya. Nani katika hivi vilabu vikubwa?
Yeah, tulishawahi kufanya na mtu alituattach in a positive way. Nikisema positive way ni kwamba of course baada ya kuwa tumefanya hiyo uchambuzi wa mchongo tukaanza kutrendi, kuna jamaa mmoja anaitwa Chicharito alitutafuta akatupa hongera sana, hongera mnafanya kazi nzuri, umeelewa. Then baadaye tukapata mwaliko wa Engineer Hersi, rais wa Yanga, tukaenda tukakutana naye. Kwa hiyo ni positive way tulikutana nayo kutoka Yanga.
In negative way?
Sawa. Negative way tulikutana nayo mara moja kutoka Simba, ila ile ilikuwa ni screenshot ambayo mtu alitutumia. Alafu then sisi ndio maana kila siku tunaishi nayo kwamba hatuwezi sema. Kwa hiyo tunaishi nayo hivyo hivyo, ambapo mimi nadhani yeye mwanzo alihisi labda sisi ni mamluki wa Yanga, kumbe sivyo. So umeshaelewa, we are stand up comedian. So ukiachia mbali stand up comedian, tunafanya hata clip. Kwa hiyo sisi tunafanya kuentertain watu, kwa sababu always huwezi kuwa unafanya kila siku watu wawe serious. Sio, umeshanielewa? Kuna wakati watu wanataka kuburudika, ndio maana unaweza ukaona watu wako msibani, marehemu anaagwa pale, ikapigwa panchi, watu wakacheka. Na kama umeshahudhuria baadhi ya misiba hadi kuna marehemu mpaka anasikitika kwenye jeneza. Kwa hiyo anasema da kudadeki maana naenda afu kuna panchi zinachapwa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hii ile inawafanya watu, maana ya comedy inamfanya mtu kwanza asahau baadhi ya matatizo yake, aenjoy hata kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwenye hii soka ni kuiongeza value. Hawa wako serious wanachambua, halafu sisi tunaleta joke ndani yake ili aliyeshinda aongeze furaha mara mbili, aliyefungwa apunguze machungu.
Afu then ya join na wenye furaha. Sio, umeshanielewa?
Nakuelewa shangu.
Na sio tu kwenye soka. Yaani hata kwa mfano wewe umeachwa na demu wako, unaweza kukutana na joke tumetengeneza.
Demu wangu mimi.
Siwaombei, hata kama mkiachana kama ni mzuri unaweza kanitumia namba yake.
Yaani achana naye afu tena nikwambie ni mzuri.
Of course hutokea ex kuwa mzuri kuliko uliye naye.
Twenzetu.
Kwa hiyo unakutana na joke ambayo inakutoa kwenye stress za yale mahusiano uliyokuwa nayo. Una enjoy. Maana yake unapokuwa una enjoy, japokuwa Waswahili wanasema unaongeza siku za kuishi, lakini mimi sina uhakika, mimi najuaga Mungu aishabonyeza button kwamba wewe hapa ndo kikomo. Ila unafanya siku zako zinakuwa nzuri. Na
Headmaster huyo. Bwana Gaslam, nataka kujua wewe katika hii nchi wanakuambia hivi vilabu vya Simba na Yanga ni kama dini. Yaani kuvikwepa ni ngumu. Wewe unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia timu ambayo inacheza mpira wa miguu.
Kati ya Simba na Yanga wanacheza mpira wa miguu, wapi ambapo unaposhabikia?
Basi zote. Ndio maana umeona mimi mechi ya Yanga nilikuwepo, mechi ya Simba nilikuwepo. Mimi ni mdau wa soka. Wachambuzi hatuna timu bwana.
Niambie cha msingi kingine. Nataka kujua kuna siku ushawahi juta kufanya huu uchambuzi wa mchongo, yani ukasema Mungu wangu, kwa jani sikuplan kufanya kitu kingine? Na mara nyingi wewe ndio unakuwaga host katika huu uchambuzi wa mchongo, yani uliwahi jilaumu?
Mwanzoni nimeblock sana watu.
Mfano nani? Taja, yani taja hata kama ni Ahmedyally, Ali Kamwe, yoyote.
Mwanzoni unajua kuna kwa mara ya kwanza pale tunafanya, yani tulianza kama sasa tulikuwa tujawahi kuona comments mbaya, unaweza kutukanwa, sasa kufanya nini? Nimetukanwa sana. Kwa hiyo nikawa nafanyaje, nafuta comment, nafuta, nikachoka. Sasa hapa nakuwa na block. Mtu akini DM vibaya nakula block. Kicomment vibaya nakula block. Ndugu yangu akaniambia, sasa ndugu yangu utablock wangapi? Wewe ndo kazi ambayo umeamua kuifanya. Kubali watu wakutukane wakuite nani, it is okay. Kwa hiyo ni mwanzoni yani nilikuwa najuta sana. Yani nikasema si niache tu, sina nini, si unajua zile. Lakini mwisho wa siku nika come comfortable kupitia kwa ndugu yangu pale, akaniambia relax. Kwa hiyo sijawahi kujuta tena. Mwisho wa siku sasa hivi najua mimi nafanya comedy. Kwa hiyo mimi naweza nikamsema Onyango. Namsema kweli watu wa Simba wana mind. Lakini ndo nishasema utafanyaje?
Hamna namna.
Hauna namna. Akizingua Mayele tunamsema. Kwa sababu tulishawahi kumsema Mayele, tumemsema Mayele kuna kipindi kile baada ya kukosa kiatu. Mwanzo tulikuwa tunamsifu. Tukaja kumkandia kwamba sasa Mayele kakosa kiatu, anatakiwa apewe nini? Akasema wamchukulie kiatu kingine Kariakoo ampe. Mayele asingeweza kile kiatu cha ufungaji bora, achukua George Mpole. Kesho yake tuko GSM kule Salamanda makao makuu ya Yanga pale tukakutana na Mayele. Katuita, akacheka tu yani tena akampa, alikuwa na Dijuma pamoja na Bangala, akasema, akamwambia mwanae Dijuma tupige picha na wachambuzi wa mchongo. Tukaenjoy, tukafurahi kinoma. Sema shida inakuja upande wa Simba, nahisi kuna watu wanawadanganya.
Kwa nini?
Unajua ni kwa sababu gani? Yaani huwezi amini, yani watu wa Simba si wanatuchukuliaje kitu ambacho sio. Yaani wanatuchukulia kitu ambacho sio, wanatuona kama vile sisi ni tuko Yanga.
Na mara nyingi watu wanajiuliza nyinyi mnafanya issue sana za Yanga na Simba mkizifanya mnawakandia.
Sio kuwakandia bro, sisi mwisho wa siku tunachekesha. Unajua ili uchekeshe lazima uguse kwenye weakness. Uweze ukachekesha mtu kwenye ubora. Kwa mfano mimi nimeshinda, si ndio? Utanitania vipi watu wacheke kupitia ushindi? Labda ni ataki timu ambayo imeshindwa. Sasa kwa mfano ukiangalia sasa hivi msimu wa miaka mingapi hapa Yanga amekuwa akifanya vizuri kuliko Simba, japokuwa Simba sasa hivi imeanza kurudi kwenye ubora wake, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ukipigia kwenye joke kupitia weakness ya Simba, watu wana Simba wanafeel ile kwamba hawa jamaa wanatumwa labda na Yanga, kitu ambacho sio. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wa Simba yani wanakuwa kama wanatukunjia fulani hivi. Sio, umeelewa? Lakini wachezaji wa Yanga wengi sana ni masela, tunajuana sana, Dennis Nkane, Dickson Job, swi kina Mayele, swi kina nani, kina Kibwana Shomari. Wana si unajua wale masela. Muda mwingine mpaka mnapiga story kabisa.
Kina Msheri, kina nani. Ila sasa huku ukija kwenye upande wa Simba una uwezi kulaumu, labda ukute wako busy hawataki mambo ya Kinyamwezi, si unajua ile. Huwezi kuwalaumu kwa sababu huenda labda watu wazima na nini, unajua huwezi ukawa karibu na Onyango mkapiga story si nini, lakini sisi tunatamani siku moja yani labda Shabalala pige mastori nini, si unajua ile, tunaipata wapi chance? Wako si wako busy, si wametukunjia, tuelewi.
Ila Yanga
Yanga wale jamaa masela sana, kina Ambundo, wa mwanangu ni aje kama kawa shwari mzee, wapi fresh nini, yani unajua ule kama urafiki fulani tunaumisi. Sasa upande wa pili, upande wa Simba shida sio ni nini, hatujajua.
upande wa Simba, Bwana Headmaster, tunakwenda ukingoni. Kuna manufaa positive umeyapata baada ya kuanza uchambuzi wa mchongo? Pengine labda huko nyuma comedy ilikuwa inakulipa, lakini kwenye uchambuzi wa mchongo hapa labda kuna manufaa umeanza kuyapata, mafanikio binafsi.
Of course nimeyapata. Ni muwazi hapa unapoona ni Truth Media. Means ni media ambayo imefunguliwa kwa mjumuiko wa watu watatu. Au tunaita partnerships, ndio hivyo? Yeah, kuna sisi wawili wachambuzi wa mchongo, halafu kuna mtu mmoja ambaye tuwezi kumtaja. Hiyo pia ni sehemu ya success. Sio, umeshanielewa? Lakini pia ukiachia mbali hivyo, hata ukiangalia mitandao yetu ya kijamii imeenda juu, tofauti na kabla tujaanza uchambuzi wa mchongo. Lakini pia tunapata matangazo kupitia hii issue ya uchambuzi wa mchongo. Lakini pia value yetu imekuwa kubwa, sio, shanielewa? Kiasi kwamba imefika wakati sasa hata timu zinatuheshimu, zinatupa ile heshima kama vijana wapambanaji. Sio, umeshanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kama inatupa ile heshima, sometimes tunapewa hadi heshima ya uwanjani kwamba no, hawa wanaingia kama waandishi wa habari. Sio, naelewa hiyo value. Hiyo ni sehemu pia ya mafanikio. Lakini pia imagine ni Watanzania wangapi wanawishi wakae meza moja na Engineer Hersi? Wengi. Lakini imekuwa ngumu. Imagine ni Watanzania wangapi wanatamani hata wamsogelee Alikamwe? Wengi. Lakini sisi tuna opportunity. Sio tu kwa sababu labda sisi tunajua sana, hapana. Ni God willing kwamba Mungu amependezwa na sisi tuwe hapa, then atukutanishe na watu. Sio, umeshanielewa? Wewe mwenyewe unasema naenda kuwahoji kwa sababu umeona kuna kitu. Sawa? Hiyo ni sehemu ya mafanikio. Yaani kabla hujaipata hela bado kuna mafanikio mengine ambayo unayo, kwamba kuna watu ulikuwa unajulikana na mtu mmoja, wamekujua watu wamefika watatu. Hayo ni mafanikio. Kwa sababu kiuchumi, yaani nianze kuambia kiuchumi, mimi nimesoma ila nilifeli. Kiuchumi, sawa? Ili uweze kuingiza pesa ni lazima uwe na resource ya watu. Simeshanielewa? Kwa hiyo unaona wasanii maarufu sio kina Diamond. Diamond anaingiza pesa kwa sababu ana resources ya watu. Simeshanielewa? Yaani kama angekuwa hana watu, Diamond angekuwa ni hakuna kitu. Ila watu. Simeshanielewa? Wewe mwenyewe mafanikio yako yanakuja kwa sababu tunakuona Bona TV unahoji watu. Ah, huyu jamaa ana present vizuri, tunaweza tukampa endorsement fulani. Sio, naelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mafanikio. Lakini sehemu ya mafanikio nyingine ambayo mimi naishukuru, ukiachia mbali kupata hela, sitembei uchi. Sanaa inanipa hela. Sawa. Kwa hiyo inanipa hela, inanipa nguo, imenipa nguvu ya wachambuzi wa mchongo pamoja kushirikiana na huyo mtu ambaye tuwezi kumtaja. Tumefungua Truth Media. Pia tuna malengo makubwa zaidi. Sababu still bado nafanya stand up comedy, still uchambuzi wa mchongo unaendelea. Kwa haya mambo ya kuja kununua Lamborghini, tumuombe Mungu. Unaweza ukatoka kwenu, mlikuwa mnafukuzwa kodi ya nyumba, halafu ukaja wewe ndio ukawapangisha watu.
Inawezekana hilo.
Exactly.
Hivi karibuni.
Ni swala la kumuomba Mungu.
Tele. Bwana Gasa, nataka kujua swali langu la mwisho kwako, mafanikio yako binafsi baada ya kuanza huu uchambuzi wa mchongo. Pengine huko kwenye stand up comedy kulikulipa sana, lakini uchambuzi wa mchongo, mafanikio binafsi ambayo watu wengine yanaweza kuwa ni kivutio kwako.
Yeah, cha kwanza Mafanikio ni mengi kwangu binafsi na nimefurahi, namshukuru Mungu kwa hivi, na pia nawashukuru Watanzania ambao waliamua kutupokea na wakatusupport mpaka leo. Unajua sisi comedy inahitaji akili kubwa sana. Bro, comedian wengi hawana hela, not hiyo kitu. Unajua ni kwa sababu gani? Baadhi ya comedians wengi wameendekeza starehe, si unajua wanawake, si unajua ile kitu ambacho Mungu amekubless kipaji chako, si ndio? Kuna watu nyuma yako wewe wanakuangalia, wanatamani ufike hapo ulipo. Wewe baada ya kuwa mfano mzuri unaanza tena kumchukiza Mungu. Umalaya, unaendekeza umalaya, pombe, swi, yani anasa za kila namna. Sio, umeelewa? As long as wewe unapata hela kupitia kuchekesha watu. Na kuchekesha sio kazi nyepesi, ni ngumu mpaka Mungu akubless kwamba nyota yako sasa hii hapa. Sio, umeelewa? Kwanza mimi na mafanikio ambayo nimeyapata makubwa sana ambayo kupitia kwenye uchambuzi wa mchongo, niwe tu mkweli. Yaani uchambuzi wa mchongo ndio umenifanya mimi niwe hivi. Apart from nafanya stand up comedy, nafanya nini, lakini kuna sehemu hata watu nikiwaambia mimi nafanya stand up wanasema ah, umeanza na umeanza lini? Sio, umeelewa? Wakati ndo nilianza, si ndio? Lazima ukubali pia Mungu amekupa katika njia ipi. Uiheshimu njia ambayo imekufanya watu wafanyaje? Wakujue. Kwenye maandiko pia wanasema hivyo. Wewe mwenyewe hujanihoji siku za nyuma. Si umeelewa Golden Boy? Umenihoji leo baada ya katika uchambuzi wa mchongo. Ndio maana hujaja na swali la kwamba vipi sasa mbona ile clip yako ya husband material vipi? Si umeelewa? Yeah. Kwa hiyo nashukuru kwanza Mungu. Kingine ambacho watu hawajui, uchambuzi wa mchongo utupa hela. Nisiwe mnafiki.
Mwaka hela.
Yaani mimi nimeanza kuzipiga hela za comedy nikajua kumbe sana ina hela kwenye huku uchambuzi wa mchongo. Kwa sababu clip za kawaida unategemea matangazo bro. Unatengeneza matangazo, watu wakuone kwamba una kitu. Unaweza ukalifanyia duka langu kitu. Unaweza ukafanya nini changu kiende, si ndio? Lakini sisi huku tumepata kuna wadau tu wanafurahishwa. Kwenye Ndondo Cup tulipata hela sana. Ndondo Cup hii kuna timu inaomba timu yangu iende mjini. Kibunda mnaichambua ile timu. Hivyo yani tulipata hela sana kuanzia kwenye Ndondo Cup tulipokuwa Clouds pale mpaka sasa hivi. Sema hela zetu watu hawezi kuziona kwa sababu tuliwekeza kwenye kitu kama hichi. Sio, umeelewa? Kama tungeamua kununua brother vigari gari, watu tungekuwa na kiyoyozi tu. Sema sisi tuliona kwamba gari hizi tutanunua baadaye. Tutengeneze kwanza production yenye uhakika kwamba mimi na sehemu ya kushoot, na sehemu ya kufanya production kali. Mwisho wa siku watu wanapenda production, wanapenda sound kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo ukija unachekesha lakini picha hawaielewi. Mbona chenga chenga hatumuoni vizuri, watu hawawezi kupenda pia. Si umeelewa? Yeah, kwa hiyo mafanikio yapo pia kujulikana pia. Fame ndo inachanganya sana wasanii hao wanaokuja. Na mimi nikiwa nakuja, si ndio? Tunachanganywa sana na fame bro. Yaani watu wakikujua watu wa mtaa fulani, fulani fulani tunachanganyikiwa. Kwa hiyo ile fame mimi pia nimeipata na nimefurahi, lakini sijaitumia kwa negative ways. Si umeelewa? Pia kingine nimefurahi kwa sababu mimi sinasoma chuo pale. Nimepata heshima sasa hivi na nikifika chuo mwalimu na uwezo wa kumuelezea nilikuwa wapi, kwa nini sijaonekana kwenye kipindi.
La msingi hilo. Hapa ni mjengoni kwenu.
Ya, hapa ni mjengoni kabisa. Hapa unaona paona hapa. Wewe wenyewe umepaona eh? Hebu tungenunua gari brother.
Ilikuwa magari mengi sana.
Wewe umeona eh?
La msingi sana hilo. Mtazamaji wa Bona TV, ni kifupi na kirefu kile ambacho wameniandalia leo wachambuzi wa mchongo juu ya maisha yao binafsi. Pengine watu wengi tunapenda kufikiri kuhusu magari, nyumba nzuri za kuishi ama za kukaa bila kujua unalipa kiasi gani. Lakini kubwa zaidi maisha yetu yanatawaliwa na future. Huko mbele unawaza nini? Vijana wawili ambao wameamua kuusaka ugari kwa namna yoyote ile. Mimi napenda kuwaita wachambuzi wa mchongo. Headmaster pamoja na Gasra walikuwa wakinipa maisha yao mafupi, walikutana wapi, wanakotaka kwenda ni wapi. Lakini kiufupi tu ilikuwa ni hivyo. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, mwenzangu ni director Alon nyuma kamera. Hawa ni wachambuzi wa mchongo ambao siku ya leo tulikuwa tunazungumza siki mchongo juu ya maisha yao binafsi. Cha msingi zaidi ni kusubscribe Bona TV, kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bona TV.